Unavyoona hao ndio mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamekuja na bendera kuwakilisha timu yao, na naona kama wako kama kikundi. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alvenus.
Naona umekuja na bendera kabisa kushangilia timu yako.
Leo tumekuja bila uoga kabisa kwa sababu ndugu yetu tumezoea kumkandakanda kama chapati. Leo tunashinda goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu tunashinda.
Nani anaweza akafunga goli tatu zote hizo?
Goli tatu? Sisi kufunga anafunga hata Diarra. Kufunga anafunga mtu yote, ila wale lazima wafe goli tatu. Haijalishi anafunga nani, hata akifunga Nabi, ila wanakufa goli tatu.
Lakini wamesema kwamba leo iwe jua iwe mvua lazima washinde.
Kwani kusema ndo kushinda mzee? Wewe angalia tu takwimu zao na zetu, najua mshindi nani.
Wanasema mvua ikinyesha mnyama anashinda. Hili unalionaje?
Hii mvua sio ya Yanga wala hii mvua sio ya Simba. Hii mvua ni ya Mwenyezi Mungu.
Wanasema lakini ikinyesha tu, Mungu akijalia mvua imenyesha, mnyama anashinda.
Wanajipendekeza, wanajipendekeza.
Kinyesha tuna waziri wa maji pale Joyce Lomalisa Mutambala Mwamba anapiga pasi hata kama akiwa baharini.
Hatari tupu.
Tunapataje tabu? Tuwekee unyango pale, sisi tunamtaka huyo anayemuona wao bora.
Penati mbili.
Wanasema wana Mohamed Hussein Tshabalala mtia maji.
Uchochoro kabisa ule uchochoro na mkabanani pale. Kuna Msondo, kuna Moroko, kuna shughuli gani?
Huyo Onyango mwenyewe ana kesi ya kuvunja TV za watu.
Acha.
Sawa, mtazamaji, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamejipanga kwa ajili ya kuingia uwanjani na wanambwembwe kweli kweli kama unavyowaona, na bila shaka kama unavyoona wanasema wanachotaka leo ni ushindi na sio kitu chochote, na lengo lao ni kwa ajili ya kufanya mambo makubwa sana. Sasa ngoja tuzungumze na kapu la magoli pointi 3 GSM.
Hapana, inaitwa kapu la pointi tatu muhimu, sio kapu la magoli. Nitake lasi.
Kapu la pointi 3 GSM muhimu sana bwana.
Muhimu malizia. Sana.
Hili kapu limebeba kweli alama 3.
Kama kawaida, halijawahi kuja huku likalala njaa, likija nakuja na ushindi.
Ni mara ngapi kuja hapa uwanjani?
Mwanangu sio mara moja. Sema wewe hujawahi kukumbana nao, ile mara nyingi mechi zote hapa zinazoanza zote. Zote lipo likapo. Na mpaka sasa hivi tunaendelea ni vipigo tu. Tunagusa pale pale kwenye msho, ambakati wamekaa, ambakati wamekaa. Tayari wameshalala hapo. Wamelala na vyote. Wewe unaona mpaka Aishi Manula kakimbia. Anajua mziki.
Amekimbia
Hii kakimbia. Leo hayupo leo.
kwani?
Aishi Manula hayupo. Anaumwa.
Au labda ni danganya tuto anaweza akawepo.
Kakolanya na mkataba na Big Stars kasha saini tayari.
Umene
Sasa sijajua itakuwaje.
Kwani mkataba wake mmeambiwa umeisha?
Ushaisha muda mrefu, wale hawana hela ya kumlipa, ndio maana kaamua kwenda kule Big Stars.
shaishi. Hawana hela. Hawana hela. Hawana hela.
Sasa leo si atadaka nani?
Tunachangia.
Mwamba hayupo, kashaogopa.
Bwana mdogo alisema.
Sasa bwana mdogo yule si basi tukae, shughuli imeshaisha.
Unajua ni aje? Nikwambie kitu.
Yaani pale shughuli ishaisha.
Mwandishi wa habari, nikwambie kitu. Unajua inabidi tofautishe sasa hivi wanyama na wananchi. Mama anatangaza tua, wanyama anazurura. Tuliona wanyama wengi mpaka Panyarodi. Tunamshukuru Mungu, mama akatoa tamko. Unamjua nani yule pale anatoka Mandasilo, kachukua wote karudisha. Sasa imebakia wananchi sasa. Leo kusanya wale wanyama wanahitajika hifadhini. Tuwapeleke Bunju, tuwapeleke Mikumi, tuwapeleke Serengeti.
Wanasema wao ndio wenye nchi na wanataka kuonyesha kwamba hii nchi ni ya kwao.
Kati ya mnyama na mwananchi, nani mwananchi? Mnyama ushawahi kumtawala mwananchi au mwananchi ndo anatawala minyama? Mimi ndo natawala minyama. Kwa kazi yao imeisha. Wasubiri. Umesikia, waje tumalizane. Walianza chokochoko za kukimbia toka mapema. Waje tumalizane. Eh bwana, wewe Mgunda, unajua ulisemaje? Si maiti. Sasa tunataka tujue nani kafa mpaka kaoza anatakiwa kuzikwa leo.
Kuzikwa. Bana, shukrani sana.
Iwe jua, iwe mvua. Tunawapiga kama ngoma na tunatangaza ubingwa kwao, tupigie makofi tukiwezekana.
Sawa sawa.
Wasishindwe.
Bana,
Point tatu muhimu. Uhakika upo.
sawa sawa.
Uhakika utakuta kwenye media baadaye.
Basi shukrani sana.